Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Ni asubuhi njema.
It is a good morning.
Kule nilikozaliwa mimi sifai kusimama mbele zenu hapa.
Where I was born, I don't deserve even to stand before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilizaliwa na wazazi hawajui kanisa.
I was born by parents who never knew the church.
Kupona kwetu ni mburuga na mizizi.
Our healing was through soothsaying and roots.
Kuzaliwa nikiona baba na mama wakienda kanisani.
It's not that I saw my father and mother going to church.
Na kohoa kidogo ni waende mburugani
If I cough a little bit, they have to go to soothsayers,
kutafutwa kujua ni nini imeleta sababu ya kukohoa.
seeking to know as to why I am coughing.
Na ukienda huko hakuna lingine,
And if you go there, there's nothing else.
ni uchawi.
It is witchcraft.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipomjua Mungu huyu wa missionary,
But when I knew this God of missionary,
ndio leo na neno la kukushuhudia wewe
that's why you see me today testifying to you
kama Mungu aonavyo vyema kupitia na mtumishi wake.
as God sees it good through his servant.
Langu mimi ni kumshukuru Mungu ambaye mwanzilishi,
Mine is only to thank the God of the founder mother,
kwa sababu saa yote mimi hukumbuka nilikotoka.
because I always remember where I came from.
Na ukitaka uwe mwongofu mzuri, saa yote kumbuka ulikotoka,
And if you want to be a good saved man, you have always to remember where you came from.
picha ya maisha uliyokuwa nayo kabla hujamjua Kristo Yesu.
The picture of the life that you had before knowing Christ.
Basi utaona saa yote unabubujikwa na shukurani mbele za Mungu.
So you will see that always you have that gratefulness in you.
Ndipo utaona hata kama kuna jambo bado,
That's why you see, even if there is something that's not yet healed, you will see that you are thanking God.
utaona kumshukuru Mungu na utaona kumngojea Bwana.
And you see that you're able to wait for the Lord.
Lakini ukipewa kusahau,
But if you're given to forget,
wapewa kuona yale mazito ambayo bado hajaokoka.
you are only given to see the heavy things that are not yet saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona hakuna Mungu,
So you say there is no God.
na Mungu amefanya mazuri mengi maishani mwetu sisi sote.
And God has done so many good things in our lives.
Hata kuvaa tuliko nako hapa kuna shangaza watu.
Even the dressing we are dressing here is making people to be surprised.
Amen.
Amen.
Wewe kwako ushangae, maana ni kitu umekizoea.
It is not a surprise to you because something we are used to.
Lakini hata ibada ikiisha, mkitoka hapa barabarani,
But at the end of the service, when we go out along the road,
wewe hujui, lakini utashangaa na watu hao wako namna gani?
you never know, but some people are surprised. What type of people are these?
Watu wenye amani, watu wenye furaha, hakuna anayetukana mwenzake.
People who have a lot of peace. People who are very joyful. Nobody insulting the other.
Amen.
Amen.
Si tuona kama kawaida, lakini hapo nje si kawaida.
We are seeing that as a normal thing, but outside there it's not a normal thing.
Wao tayari wanamtukuza Mungu,
They are already glorifying God.
hata ile afya ulionayo na nilionayo.
Even the health that you have and the health that I have.
Wakiangalia kila anatoka kwa geti, ana afya yake, ana afya yake.
When they look at the gate, everyone is very healthy.
Anashangaa, kwani watu hao wanakula nini?
They are surprised, what are these people eating?
Twala sukuma kama wanavyokula, twakaranga cabbage kama wanavyokaranga,
We are eating kales as they are eating kales. We are eating or frying cabbages as they are frying cabbages.
twala maharagwe kama wanavyokula.
We are eating beans as they are eating beans.
Lakini ile amani ndani ya Mungu wa mwanzilishi
But the peace that we are getting in the God of the founder mother is the thing that is giving us
ndiyo inayotupa sisi uzima na afya.
the life and the health.
Haleluya.
Hallelujah.